Ambazo za kwanza, na ndo mpaka saa hizi kila ninapoenda watu wanakuwa wananiuliza, wananiambia, "Ah, kwa nini msifanye album mpya nyingine, fanyeni na Ali, fanya na Ali." Sasa kuna kitu huwa inanisukuma, ile kitu mimi mwenyewe siko in control, kuna kitu ambayo inanipush, alafu ile ni kwamba ni zile jitihada ambazo nilikuwa nazifanya, alafu imeenda ikawa build up. Ile build up imekuja imekuja, ndio imeniamsha tena, nikasema, "Ah, I need to do music right now. I need music in my life. I have to do music."
Si ndio?
Yeah.
What was behind? Kwa sababu niliambiwa wewe na Ali pia ni kama mligombana, that's why mkaacha kufanya kazi.
Hatukugombana, hatukugombana.
Na juzi nimekuona studio za Kings Music pale.
Yes, hatukugombana. Unajua, way back mi nilikuwa nakaa sana studio. Yeah, mi nilikuwa sana studio na kesha studio, napiga sana mziki. Mimi ni mtu wa mziki, I'm very musical. Hata saizi nasikia mziki.
Sure.
Yeah. Sasa nilikuwa sana studio, alafu kutoka sana nilikuwa natoka mara moja moja night hours. Naweza nikatoka, ngoja nikapate fresh air, naenda sehemu nasema, fresh air yangu mi naenda paka labda club kusikiza tu mziki, alafu natoka naenda beach napata ule upepo, alafu narudi studio nafanya mziki, na pengine unakuta nina album afu inani stress, sijui na mix vipi.
Sure.
Kwa hiyo lazima nikusanye all the elements, nizi align zote zikae sawa kwenye muungano ule ambao unaotakiwa, alafu nitoe track, alafu nitoe album, alafu watu waenjoy.
Ndio.
Kwa hiyo lazima niwe na feeling fulani. Kwa hiyo hiyo ndio ikanifanya mimi watu wakaniona niko kimya, niko ndani, sionekani, unaona. Lakini mimi nipo tu, ni kwamba vile tu watu hawakuwa, sikuwa discovered. Saizi actually watu ndo wanani discover. I need to be there, I need to be present.
Sure.
Yeah.
Alright.
KGT present, nipo.
So kilichotokea kati yako na Ali ilikuwa ni nini? Maana hamkuonekana tena mkiwa pamoja.
Kile kilichotokea, ngoja, tulifanya album. So unajua Ali alikuwa anaondoka sana, anasafiri, anarudi. Sasa ikafika time tukawa tuonani, mpaka hatuonani kabisa, kwa sababu mara nyingi yuko kwenye shows. Unajua amezunguka dunia nzima Ali, na katika wasanii wa kwanza ambao wameanza kusafiri ni Ali. I'm very proud of that.
Sure.
Yeah. Amesafiri sana, alafu alikuwa akipiga shows, ni mtu musical. Hata akija studio tu mara moja pia ananiambia, "KGT, I learned something new. Unajua mziki huu hivi na hivi." Basi mimi ananipa homework tena, narudi tena ndani, naanza kusikiza miziki na dig into the internet, natafuta mziki mpya tofauti. That's why hata yeye mwenyewe ananiambia, "KGT, beats ambazo nakutana nazo na maproducer wengine na zile ambazo nakutana nazo na wewe very different, lakini mziki wako ni mziki mzuri, lakini beats zako ziko tofauti sana." Na mimi kwa sababu nina ile feeling, I have the emotion, I have everything, ni vile ambavyo wewe utakavyonipeleka. Umekuja na mziki wako, mimi nitakusikiliza, nitakusikiliza, alafu kuna note mimi nitaisikia katika mziki.
Ndio.
Ile note mimi ndo naenda nayo, nitaanza na hiyo chord, nita detect tu, nitajua hii ni C minor, ni D major, hii najua hii kwanza ni suspense, au hii hapa ni mziki fulani. Nitapiga zile chords, alafu mziki utatengenezwa. Kwa hiyo Ali tumekuwa tulipishana tu kidogo, ni kwamba alikuwa amesafiri safiri, tulikuwa tuonani, mimi nikawa nipo studio sana. Ikafika time hata paka watu wakafikiri mimi nimesipo tena sifanyi mziki, lakini actually mimi nipo nasikia kila kitu, kwa sababu watu wanakuja wananiambia, "Bwana, tulisikia kuna mtu alikumention, kuna kitu fulani, kitu fulani." So hakukuwa na difference yoyote, ni vile tu kwamba time ina differentiate watu siku zote. Leo tuko hapa mimi na wewe, lakini mi nakumbuka East Africa nilikuja miaka nyuma kadhaa, lakini leo tumekutana hapa, mpaka tukutane tena inaweza ikachukua some time.
Sure.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna utofauti wowote ule na Alikiba isipokuwa safari zake na nini.
Hakuna tofauti. Yeah, tuko hapa tunacheka wote.
Yeah.
Yes, tuko hapa tunacheka wote, alafu baadaye wanasema, "Ah, KGT, mbona hatumsikii tena akihojiwa?"
Yeah.
It's like ni ile tu kwamba tulitofautiana tu kidogo tu, yeye alikuwa anafanya mambo yake, mimi nafanya mambo yangu.
Ndio unafanya mambo yako.
Ikafika time alafu ile build up ikaja tena, alafu yeye ikamchukua vizuri, akapanda na mziki.
Alright.
Akaja nikakutana naye, tulikuwa nje ya nchi, nilikuwa Kenya Mombasa, nikakutana naye, akanipigia simu, "Uko wapi Kenya, nakutafuta." Mimi nikamwambia nipo. Akaniambia, "Uko Kenya?" Nikamwambia yeah, nikuja kuona family.
Yeah.
Nikaenda nikaonana naye. Siku hiyo ndo tukaongea ongea tena mambo ya mziki, tukaongea mambo mengi sana.
Yeah.
Unajua Ali, mimi nikikutana naye ananiambia mambo mawili matatu, alafu inatosha. Mimi mwenyewe nikirudi ni homework, kwa sababu mpaka niende nikae nianze kufikiria, sema, "Oh, this ina rhyme na hii ina," yani ni vitu tayari ashakupa material.
Yeah.
Material na dakika mimi ni unfold. Unajua Ali is musical, Ali ni mtu ana kipaji, unaona.
Yuko, yani mimi ninajua kumtranslate. Anaweza kusema kitu kimoja lakini mimi nikafungua mambo kama 20 kama 100 kwenye kile kitu kimoja alichokisema. Ana kipaji kikubwa sana.
Alright. Sawa, let's talk about DJ Jilava mwenye G Records, ambapo umefanyia sana kazi pale na hit songs za wasanii kadhaa ambazo tunazitaja hapa zimetoka pale.
Yes. Sure. All right.
Mpaka mnakutana na kupa imani ya wewe kukaa kwenye studio yake na kufanya kazi pale, ilikuwaje?
Oh, way back nilikuwa na studio pale Kinondoni.
Oh yeah.
Yeah, Kinondoni pale studio. Ukitoka tu Kinondoni studio from Manyanya, then Kinondoni studio. Mimi nilikuwa nakaa Kinondoni Manyanya kota pale.
Oh yeah.
Sasa studio, alafu kuna time nilikuwa nasoma Kinondoni Muslim. So nikawa na studio pale. Baada tulivyotoka shule tukakaa na rafiki yangu tukasema tufungue studio, kwa sababu alikuwa ananiona sometime kwenye blackboard nachora computer, nachora speaker, nachora mixer. Akaniambia you music? Nikamwambia yeah, I have music in me. Tukafungua studio, tukawa tunafanya mziki pale, ikaenda. Alafu kuna mambo tu kidogo yalitokea tokea. Unajua once watu wakiwa na grow, alafu ni kitu kipya, alafu watu hawajajua ni nini. Tulikuwa tunaenda tuna mziki that time. Yeah. Sasa ikatokea tu tukatofautiana, mimi nikabaki nyumbani, alafu nikakutana na Alicom, ndo akanikutanisha na Guru. Akaniambia, mimi nilikuwa natafuta mashine ya kufanya kazi kwa sababu nilipotoka pale nikawa sina mashine. Nikawa hata nakumbuka nilisumbua ndugu zangu, kaka zangu niliwasumbua sana, nataka kompyuta, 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 wakawa wanajua ugonjwa wangu ni kompyuta. So Ali akaniambia G ana studio, lakini ile studio watu wanafikiri labda ndio ilifungwa. Kuna time kulikuwa na mambo yalitokea ikafungwa. Then akaniambia studio vyombo vipo, wewe njoo twende tukaongee naye, atakupa nini kompyuta. Wewe unataka kompyuta tu, twende. Kwa hiyo nilivyofika pale ndo nikaongea na G. Nakumbuka vizuri. Nikamwambiaje, akaniuliza unataka kufanya mziki? Nikamwambia nataka kufanya mziki. Mimi nimesikia kazi zako ni nzuri. Ndio tulivyokutana hapo, yeye aliniamini tu.
Okay.
Akaniambia KGT, studio tunafungua hii hapa. Tukafanya kazi, tukaendelea kufanya kazi, tukawa pamoja hivyo hivyo. Basi ikawa ndio hivyo, akaniamini hivyo.
Yeah.
Yeah.
Safari ndipo ilipoanzia hapo.
Yeah.
Zimezalishwa hits nyingi sana kwenye mikono yako.
Yes, yes.
Tumepiga stories za Alikiba hapa, nimekumbuka moja kati ya hit ambayo ilifanyika ya Hasira za Nini ya kwake Chidi Benz.
Sure.
Na hii utanisahisha kama nakosea, ilifanyika na studio mbili, Aegis Record pamoja na G Record, Makochali na yeye pia.
Mm-hmm. Yes, yes. Yes, yes, yes. Sure, sure.
Kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye muziki wa hip hop, hususan kwenye muziki wa Chidi Benz, ukiwa kama moja ya producers ambao umefanya nao kazi, kama kuna watu kama wanabeza hivi uwezo wa Chidi Benz, kuna chochote ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na uwezo wa Chidi Benz?
Ndio. Yeah. All right.
Kwa sababu tunatoa maua kabla haijaa too late.
Definitely, definitely. About Chidi Benz. Chidi Benz mimi namjua personally. Unajua ni msanii yule jamaa ana uwezo wa hali ya juu sana muziki.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka there was a time alikuja tu studio, mimi nikafungua beats zangu, nikapiga beat moja kwanza, nikafungua beat ya pili. Nilivyopiga beat ya pili akaniambia wait. Hapo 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 hapo. Yaani ni kile kitu mimi nilisense na muziki, kwa sababu kile mimi nilichokuwa nacho yeye pia anacho. Akakaa akasikiliza, akaniambia hii hapa. Akaandika tu, akachukua kalamu. Na that time nakumbuka alikuwa na pen fulani anatembea, akatoa red pen akaandika.
Yeah.
Alitoa red pen akaandika na red pen, akaniambia oh, okay, I use the red pen. Huwa natumia hizi zina meaning. Zina meaning. Sometimes anafanya tu hivi mfukoni, anatoa blue pen au black pen, akatoa red pen akaandika ile nyimbo. Oh. Yani anaandika pale pale, na sometimes hawezi hata sio kuandika, zinatoka tu, ana flow. Kwa hiyo ni mtu mimi siwezi kusema hana uwezo, anajua yule ni msanii na ni mwanamuziki.
Na Chidi alisema ngoma
Yeah,
Yule ni
alizoandika kwa
akiandikiwa kali lazima andikie
mwanamuziki kabisa.
peni nyekundu inakuwa hatari.
peni nyekundu. Yeah. Alituthibitishia hapo.
Sure, sasa nimejuaje?
Yeah.
Aliongea hicho kitu akaniambia hits. Na hata alikuwa akija studio ananiambia KGT, fungua lile folder lako lile. Kuna folder mimi ninalo, wasanii wangu wote wanajua. Kuna folder mimi wanapiga beats alafu na drop mle ndani. Na kuna zingine ambazo tu unatengeneza. Sasa lile folder umekuja kama wewe, nikifungua tu nikikuchagulia hiyo ndio hit. Yeah.
Mpaka sasa hivi tunalo hilo folder.
Lipo.
Okay.
Naishi nalo lile folder. Kwa sababu ina beat yangu ya kwanza nilivyoanza kutengeneza muziki. Beat yangu ya kwanza kabisa
Biti ya kwanza ulitengeneza, alishaimbia mtu?
haikuimbiwa. Mimi nilikuwa na freestyle tu kwenye ile beat, lakini ile beat mimi ninayo. Nilitengeneza muda mrefu sana na nilitengeneza Kwenye internet cafe.
Okay.
Nilienda kwenye internet cafe nika download program demo, nikapiga ile beat alafu nikaisave.
Si ndio?
Alafu nikaitia kwenye flash. Kipindi hicho nilikuwa natumia floppy disk. Nikaisave kwenye floppy alafu ile MP3 nikai-export.
Si ndio? Nataka nifahamu kitu kimoja.
Yeah.
Ile ngoma ambayo ameifanya Diamond Platnumz, Lala Salama, ambayo ina vocals za Alikiba, hadi sasa bado ipo?
Yeah. Ngoja sasa nikwambie. Ile ngoma ilivyokuja, ilivyorekodiwa, mimi mpaka dakika ya mwisho tumefanya ule mziki. Mimi nilimpa track ambayo kwa sababu mwanzo ilikuwa ishaisha mixing. Alafu no, ilikuwa ina sauti yake au ya Ali kwenye backups na nini.
Hiyo ambayo iliisha mixing ndio hiyo ambayo ilikuwa na sauti za Alikiba.
Kwa sababu unajua recording process unaweza ukarecord alafu ukarekodi juu yake. Nikaleta tena some elements nikaongezea nikarekodi, ndio track inazidi kuwa na unyama zaidi, inazidi kuwa na kwa sababu watu kama sisi ambao nafanya Dolby Atmos surround, mimi naweza nikatengeneza mziki nikaweka placements, nikachukua sauti hii ikae hapa, hii ikae huku, sound kama inalia huku nyuma, i sound kama inalia kwa mbele juu.
Sure.
Sasa akaja ilikuwa tayari isha mix, lakini ukawa na uhitaji kwa sababu alikuja Ali, Diamond akaniambiaje, akaniambia Ali huyu hapa tufanye naye kitu. Unaona?
Kwenye ngoma hiyo au alikuwa anataka kitu kingine?
Tulikuwa sisi tuna play ile nyimbo, tuna preview tu. Yeye nadhani ilikuwa it was done. Ilikuwa nyimbo tayari. Sasa ilivyokuja Ali akasikiliza akasema hii mbona ngoma tayari ishaisha. Yeah, lakini ikabidi tu, unajua kuna vitu ambavyo vinatokea, kuna bonding ambayo ipo studio.
Sure.
Studio wewe hata ukija kama hata sometime wewe si mwanamuziki, lakini ni uongo, huwezi kuja studio kama wewe si mwanamuziki. Utakuja utajikuta tu unaimba. Yeah, mimi naamini mtu paka anakuja studio ana kitu. Yeah, sasa akaingiza kitu fulani pale kwenye ule mziki. Alivyoingiza ile kitu, baadaye mimi nikamwambia, ndo akaenda ikarudi tukatoa zile some vocals, lakini nilimpa ile mix ya kwanza, nikampa mix ambayo ina sauti za Ali na nikampa mix ambayo ina sauti zake. Kwa hiyo nikamwambia sikiliza, kwa sababu hii ishakuwa mix up, mimi ninakupa zote tatu, wewe ndo una uamuzi kwa sababu mziki ni wako, wewe ndo utajua nini cha kufanya.
Hapo ulikuwa unamwambia Nasibu hapo.
Anamwambia.
Nasibu nikamwambia hizi tatu zote inabidi nikupe zote tatu kwa sababu uongo mimi siwezi nikafanya chochote na kwa sababu yeye ni kama client kwangu, unaona.
No.
Alafu kuna mambo mengine ambayo huwa yapo kwenye studio, kuna mambo ya kufuta vocals, kurudia, mtoe mtu fulani muingize mtu fulani katika kutafuta kitu kizuri ambacho watu wanachokitaka. Nadhani yeye alikuwa na link, ni kwamba mziki wake akirekodi kuna watu fulani alikuwa nao ambao wapo kama team, ambao mimi naibuild saizi. Mimi nina team saizi kubwa sana, alafu iko dunia nzima, unaona.
Sure.
Team alikuwa nayo kwamba alikuwa akienda akisikizisha zile nyimbo, mtu fulani akimsikizisha anajua Watanzania wanataka nini na the rest of the world, anamsikizisha ule mziki alafu anarudi anamwambia hii toa, hii sisikii, hii sio nini. Sasa akaja na uhakika kabisa akaniambia sauti za Ali inabidi uzizime, alafu mimi nipite mimi kama mimi, ushanielewa?
Okay.
Nakuelewa.
Akafanya ile kitu, so it was not a big deal for me.
Na aliingiza kama alichokifanya Ali au alifanya kivyake vyake?
Ali, unajua kwamba kitu kilikuwa kishaonekana tayari, kwa hiyo alitrace pale pale, kwa sababu sehemu ambazo nilimute, hata nikikufungulia ile file sijui itakuwepo, ni long time. Ukifungua mimi wasifutagi sauti, nikikufungulia ile project utaona pale pale ambapo nilipogandisha, nilipopiga muting chini huwa kuna kuwa na kitu, kama nilimute kitu kuna kitu kinakuwa replaced pale, kwa sababu ilikuwa tayari ishakubalika. Kwa hiyo nikasema poa,
Ni sehemu gani hizo ambazo alizi nani?
unataka niimbe
Yani kwa haraka haraka tu mtu ambaye anasikiliza ama akisikiliza Lala Salama, umeona Ali alipita sehemu.
ukilala ukisinzia.
Mwishoni mwishoni kule.
Ehe, kuna zile sauti sauti, kuna vitu vingine tu.
All right.
Ukilala ukisinzia, wewe umesikia nini?
Hizo ndo alizipiga Alikiba.
Kuna vitu ya vilikuwa vimepigwa au usikii, you don't see the resemblance.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nayo bwana Diamond anayo hiyo.
Yeah, definitely.
Hiyo ambayo ina vocals za Kiba.
Anayo. Anayo. Unajua sisi wanamuziki hatutupi kitu.
Ndio.
Yeah.
So ilitokea kitu gani baada ya hapo tena ikawa inaonekana kama wamegombana, kwa sababu taarifa ambazo zinakuja wanasema kwamba Nasibu alifuta vocal za Ali, ndio vita ikaanzia hapo.
Baada ya hapo wakaja, no, ngoja basi nikwambie, hakuna vita yoyote. Mimi baada, angalia sasa nani ali lose baada yeye kuchukua mziki ni akaja Shetta, tukafanya ule mziki mwingine ni danganye danganye.
Danganya.
Alivyochukua tu ile mix up yake, hard disk yangu ika crash.
Ikapoteza all data. Nikapoteza everything. Lakini mi bado na ile memory ya hard drive fulani, kuna folder fulani kwa hivi na contents hizi na hizi, nika build tena. Nikanunua hard drive mpya, nikaanza kutengeneza mafaili upya. Ushaona? Sasa mimi nililose sana, nililose muziki ya watu wengi, watu wengine niligombana nao. Hapo ndio watu wengine wakaona, ah, K bana, watu wanaboeka. Unajua lazima kama producer mimi niwe na instruments za kutosha, yani kwamba na machine kali na vitu vyenyewe vile vya kufanya kazi, things which actually work. Mimi kipindi kile mziki sisi tumeanza kutengeneza mziki, kompyuta zetu zilikuwa Pentium 2. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Saizi paka mimi saizi natumia Mac. Na Mac yenyewe pia nishaimaliza kwa sababu Mac nataka fast computer. Ile nikigusa nifanye pap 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 pap.
Chap chap.
Mimi na vitu navyo kichwani na mziki mkubwa tu dunia nzima yani. Mimi hata ukiniletea msanii yote mimi nafanya naye kazi.
Si ndio?
Yes,
All right.
So what's happening baada ya hivyo?
hata saizi. Yeah.
Kwa sababu ndo hapo nilikuwa nakwambia hapo, baada ya hapo ikawa inaonekana kwamba Nasib na Bwana Ali wamezinguana kwa sababu ya kutoa vocal.
Sasa aha.
Wewe kama producer at that time ulikuwa kwenye situation gani? Kwa sababu ilikuwa inaonekana kama ni mmoja kafuta vocal ya mwenzake.
Kuna time unajua hapo kipindi hicho Diamond alikuwa hajatoa album yake ile nyingine. Sasa ilienda alivyotoa ile album, unajua zamani kulikuwa na kitu kimoja. Tuongee tu kipindi kile kilivyokuwa. Ukisikia sijui msanii fulani ametoa album, watu wote wana chill kwanza. Yule afanye sell yake, aongee na watu wake, afanye mziki wake, alafu mtu mwingine anasema ngoja. Kuna timing tu. Huwa kuna timing, hata ukitulia hivi kuna kuwa na timing fulani. Tutoe, tu release ngoma. Kweli zinaenda ina release ngoma mpya inabandikwa juu. Kwa sababu ni kama track inavyoimba kwenye LP. Ikiwa inaenda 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 inaenda, DJ anajua hichi kitu, anajua wapi kuunganisha mziki mwingine. Yeah, alafu nakuja mziki mkali zaidi ya ule. Anaunganisha. Wow. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mbona mimi sijaelewa hapo?
Hujanielewa bado.
Kwamba mimi
Hey.
Kwa unajua ukiwa mimi niko hivi, mimi sometimes huwa nina lugha ya kisanii, lugha ya mziki.
ambacho nimeelewa, yeah.
Mimi nikiwa naongea kuna picha fulani unaweza kuwa unaiona. Mimi naamini watu wameelewa.
Yani
Kwamba wakati ile Lala Salama ina hit, Alikiba akatoa kitu kingine.
Alikiba that time alikuwa yuko kimya.
Okay.
Kuna time nadhani Ali alikuwa kimya. Kama vile mimi nilivyokuwa kimya.
Ndo time ambapo alikuja kufanya baka
Kuna mziki alikuwa hajatoa Ali. Kuna mziki fulani alikuwa hajatoa. Sasa ikapita ule wakati. Alafu baadaye Ali akarudi tena na mziki.
Na mwana. Ndo alikuja na mwana.
I don't remember, actually remember, ni siku nyingi, lakini kuna mziki, kuna gap ilikuwepo. Alafu kipindi hicho ndio Nasibu pia alikuwa anasafiri, akaanza kupiga shows nini na nini na nini, alafu akaja Ali tena akafanya mziki tena, akatoa mziki yake mipya. Lakini kipindi hicho Diamond ameshatoa ule wimbo, ndio nadhani sasa watu wakanote, kuna mziki huu mbona niliimba ilikuwa hivi. Sasa na mimi mambo ni mengi.
Okay.
Sikuweza hata kuongea na Ali. Ali kama anavyokuambia ni mtu alikuwa anasafiri shows, hatuonani. Angekuja studio angejua nini ambacho, kwa sababu kuna studio updates zingine lazima uje studio, uje sehemu husika ndio upate zile updates. Mimi siwezi kupiga simu, oh umefutwa, nyimbo zako zimefutwa. It will be unprofessional.
So from there Ali mwenyewe hajawahi
Hatukuonana, hatujaonana na Ali kipindi kirefu sana, alafu tukaja kuonana baadaye, lakini baada tulipokuja kukutana that was not the issue. Na hata yeye hajawahi kuniambia chochote kuhusu hii habari. Kwa hiyo mimi ndo maana nashangaa, kwa sababu sehemu zingine watu wanauliza, kila mtu ananiuliza hilo kitu.
Tumeona ulikuwa Kings juzi.
Yes, it was that day actually mimi nilienda. Nilikuwa na artist wangu, tukawa tumeenda kurecord pale.
Watu wanasema wana mitandaoni kwenye comment kwamba wanafurahi kwamba kuona kwamba ukikabidhiwa pale wewe kama official producer wake.
Sure, watu wengi wanaona hiyo picha. Na Ali mimi nilishawahi kuongea naye kuhusu unajua team lazima kuwe na kitu fulani.
Mmezungumza hicho?
Lazima kuwe na cooperation na ushirikiano fulani, ni cooperation sasa. Unaona, mimi ni producer. Sawa, mimi nipo tu independent. Unaona, nipo tu hivyo nafanya muziki na nini, watu wanajua huyu ni mtu wa muziki. It doesn't matter. Lakini watu wanajua huyu bwana ni mwanamuziki. So mimi na blend popote kwenye muziki.
Sure.
Sasa yeye amefanikiwa mashallah, ameweza kupata studio, ameweza kufanya muziki wake. Sasa watu wanaona, ni watu wenyewe mashabiki, kwa sababu mimi mpaka hiyo swala la kufanya album na nini, mimi naweza nikakwambia ratiba yote na Ali kwamba mimi nitafanya hiki na Ali nitafanya hiki, sio mimi niliyepanga, mashabiki washapanga, na huu muziki unaendeshwa na mashabiki.
Okay.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo kwenye folder lako lile ambalo wasanii wanalijua ni folder lako la maunyama. Mpaka beat yako ya kwanza iko pale. Richard akakuuliza imefanyiwa kazi, akasema wewe ukajibu kwamba haijafanyiwa kazi, ile beat bado iko.
Ile beat ipo.
Ikitokea Alikiba na Diamond wanataka kufanyia kazi ile beat yako ya kwanza ambayo wewe ni tune.
Itabidi niwape hiyo ya kwanza.
Okay. Utampa nani? Alikiba, Diamond?
Wakija pamoja na warecord pamoja.
Na akija mmoja mmoja?
Akija mmoja mmoja ndio hivyo hivyo, nitamfungulia moja, nitamwambia chukua hiyo nyingine, kama vile nita click, lakini hiyo nita exclude kwenye mind yangu.
Okay.
Ile yangu mimi nilianza kutengeneza, nitafungua tu, nitachukua file nyingine afu nita play, nitamwambia sikiliza, hiyo ndio ya kwako.
Alright.
Si ndio?
Yeah.
Alright. Anyway, sasa hivi unafanya kazi chini ya studio ipi? Maana it's been a while haujafanya kazi na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani kusikia maunyama yako kwenye ngoma za wasanii.
Okay. Mimi actually I'm everywhere.
Alright.
Mimi I'm everywhere. Niko mobile, alafu pia nipo studio yangu ya zamani pia ipo. Na studio zingine pia zipo. Unajua saa hizi muziki wa saa hizi ulivyo, hata hapa tunaweza tukatengeneza muziki.
Yeah.
Yeah. Hicho kitu hata niliwahi kuongea na Ali, akaniambia, K, sio lazima mimi nije studio, sio lazima wewe uende studio. Anywhere you can produce your music. Sasa actually mimi nikafikiria hicho kitu na studio yangu, previous studio, unajua kulikuwa na crisis ilitokea mambo ya corona, na ikanikuta mimi nimesafiri, bahati mbaya niko kule, bahati nzuri nipo Mombasa, nilienda kuwaona ndugu zangu. Sawa, mimi nikawa niko kule, nimekaa sana, alafu ikafika time border zikafungwa, nikawa siwezi kuvuka. Yeah, nikakaa sana pale mwaka mzima. Sasa nilivyorudi actually watu walistop muziki, nadhani watu wanafanya, walikuwa na recording manyumbani, ndio sasa tunakuja na hiyo idea ambayo, kwa hiyo mimi nilikuwa tu natembea na Macintosh natengeneza muziki anywhere. Sasa na mtu ni yule anipigie simu, lakini this time nina base, zipo base. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tumeona hivyo upo na Ali. Ehe, bwana Nasibu vipi? Mara mwisho mmewasiliana lini au mmeonana lini?
Nasibu kusema la ukweli, tokea alivyochukua mziki wake mimi sijawasiliana naye. Alinipigia siku moja akawa anaulizia instrumental yake. Kuna vitu tulikuwa tumeplan na yeye vilibaki katikati. Yeye mwenyewe anajua, ndio maana I think so.
Toka alivyochukua Lala Salama?
Tulikuwa tunaongea kwenye simu, yule yuko busy, yuko busy muda wote, ukikaa naye simu zake zinaita tu.
Way back. Yeah.
Hata kama bwana, hata kama mkubwa.
The same as Ali. Ali naye simu zake huwa zinaita tu.
Toka Lala Salama kitambo ujue.
Mara KGT, unajua ukizungumza katika hali ya kawaida na makubwa ambayo umeyafanya au umewafanyia hawa jamaa, kuna mtu
Yeah.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani hiyo?
anaweza sikuelewe.
Hiyo anayochukua alokuja kuchukua Lala Salama ngoma yake ilikuwa mwaka gani?
I can't remember.
Yeah.
Lakini nikifungua mashini yangu naweza nikakwambia ni siku gani na tarehe ngapi na muda gani, kwa sababu huwa nikiprint out song.
Ni alitoa mwaka huo ambao ngoma ilitoka.
Lala Salama, mi sidhani kama ile Lala Salama, oh, nijaribu kukumbuka. I don't remember.
Kwa sababu hapa ukiangalia ngoma yenyewe ameitoa miaka 9 iliyopita. Kwa maana yake wewe na yeye hamjaonana wala kuwasiliana miaka 9.
Hatujaonana. Tuliwasiliana tu kwenye simu. Alinipigia simu kwa ajili ya instrumental, alafu ile instrumental nikamwambia hard drive ili crash, aka accept ile kitu, akaniambia lakini try to find it. Mimi nilishaipata ile beat ninayo.
Biti yani ngoma gani?
Nimpende nani?
Yeah.
Nimpende nani? Unajua ile ngoma ilitoka tu haijafanywa video.
Mpende nani?
Mimi tracks zangu ambazo Nasibu amefanya hajafanya videos. Angekuwa amefanya video it could have been another story. I'm telling you.
Yeah.
Unajua vitu huwa vina change dramatically kwa sababu ya musically.
Sure.
Music and drama goes together.
Yeah, kwa Diamond hajajua kwamba tayari beat yake uliipata.
Hajajua.
Oh.
Yeah.
Kwa sababu hujamcheki.
No, alafu unajua watu wanabadilisha namba za simu pia. Nilijaribu kumcontact lakini sikumpata, lakini mimi nina contacts zangu. Kuna watu mimi nikimcheki moja kwa moja anamwambia au tunawasiliana kupitia mtu. Kwendalin ni contact wangu kwamba nikitaka kuongea na Diamond definitely atakuwa yupo naye.
No.
Kwa nini inakuwa kama ni long way hivi ya kumcheki Diamond kupitia Quindale?
Yeah. Simu zinabadilishwa. Hata mimi unajua nilikuwa na line yangu ambayo watu wameizoea. I used it for almost 20 years. Alafu ile line ikaja ikapotea, ikauzwa tena. Sasa hata paka watu wanampigia simu, yeye anapokea paka pesa paka nini. Unaona anajifanya yeye ndo KGT.
Yeah.
Sasa mimi kwa sababu nimetulia, siwezi kusema kitu na nimejaribu kufuatilia lakini sijaweza kurudishiwa namba yangu. Na ile namba Kama as you know, mimi ni mtu ambaye naongea na watu wengi pia.
Si ndio? Bwana, hebu tupe maelekezo ya ongea kwa.
Kumbuka tulipiga story na Man Water, akasema miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinafanya asiweke saini yake kama kutambulishwa, alikuwa ni kama anahofia hivi kwa sababu alikuwepo P-Funk Majani pamoja na Master J wako sokoni.
Yeah.
So wewe ukaja na hii pia ambayo hapakuwa na sign yoyote kwamba unaicheza kwenye wimbo wako, lakini wasanii walikuwa wanakutaja.
Okay, kwanza mimi huwa nina signature sound.
Ilikuwaje?
Unajua mziki wangu nikiplay to beat watu wanajua huu KGT.
Yeah.
Sijui ni kuaje, lakini kuna vitu ambavyo huwa napiga kwenye mziki. Mziki wangu unakuwa simple tu, lakini ni vitu ambavyo tu ninavyovifanya, the way I arrange my music, watu huwa wanajua automatic. Imekuja tu kujulikana tu, play mziki watu wanajua huyu ni KGT.
Yeah.
Yeah.
So ni kitu ambacho haukioni kwa producers sasa hivi au?
Signature, unajua signature iko vipi?
Yeah.
Ipo, kuna watu wengine, yani mimi huwa na note, kuna nikisikiliza mziki ya producers wengine huwa najua. By that time na kweli nilikuwa najua nikisikiza beat ya P-Funk najua huu ni P-Funk. Nikisikiliza Master J najua ni Master J. Kwa hiyo ikaendelea hivyo hivyo, hawa ma producers wengine walivyokuja nikawa nikisikiliza tu najua huyu ni producer fulani. Definitely ni Lama. Huyu ni mtu fulani. Yeah. Kuna ile signature. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwaje wakati inapatikana Nidanganye?
Oh.
Shetta na Diamond walikutana vipi hapo kati? Nataka nijue studio siku hiyo walilink vipi?
Shera alikuja studio. Tukawa tunafanya mziki, tumefanya mziki, then ikafika time na ilikuwa ni kipindi hicho hicho Diamond alikuwa na record naye kipindi hicho hicho tu. Kwa hiyo wali link up wenyewe, alafu akaja siku akaniambia Diamond atafanya chorus.
Ndio.
Unajua by then unajua ni kwamba tulikuwa tunatengeneza mziki. Ilikuwa ni mziki tunatengeneza. Kama saa hizi tunaweza tukatengeneza, kama ndo saa hizi vile ninavyotengeneza miziki yangu, bado watu hawaja discover. Na actually nilikuwa nataka nikuambie kitu kimoja, nilikuwa nataka tu watu wajue kwamba saa hizi nimerudi, yani ile kikamilifu, na nafanya tu mziki.
Si ndio?
Unaona, mimi niko na jamaa yangu hapa, Prince. Prince anaweza pia akaelezea kidogo, mpe chance kidogo aongee tu, akwambie ni nini actually tunachokifanya, kwa sababu it's like a build up team, na mimi pia ni yeah.
Sure.
Kabla ya Prince, KGT, tofauti na zamani, sasa hivi kazi ya producer inalipa kusema ukweli.
Yes. Sure.
Yani tunaona akina S2kizzy
Si ndio?
Kabisa.
wanajenga magari ya kutosha na vitu kama vile pale.
Kabisa, kabisa. Unajua?
Natamani kufahamu plani zako sasa za ufanyaji wako wa kazi ili kulipe, kwa sababu zamani ilikuwa hailipi, unajua eh?
Sure.
Sasa hivi inalipa sana hiyo kazi. Zipi ni plani zako, kwa sababu umesema umerudi sasa hivi umeshaingia miguu yote na unafanya music.
Yes, yes.
Plani zako ni zipi? Maana tunatamani kuona.
Mi na plans nyingi, na plans nyingi.
Oh yeah.
One of my plans, zile kazi zangu zile zote unaona ambazo saizi nitakuwa na produce zinatakiwa ziwe kwenye uangalifu. Ni kwamba nimetoa saizi KGT ametoa track fulani kwa sababu we are building from now.
Okay.
Nilikuwa nisha build up, lakini sasa saa hizi na kuendelea nafanya nini? Sasa ule mziki unakati unavotoka, mimi unajua kuna hii mambo ya streams, kuna mambo ya streams, mirabaha ipo pia inafuatiliwa. Kuna way ambayo pia producers huwa tunauza instrumentals online, kuna online shops. Mimi kuna website na nimeshai build lakini bado sijai host, haijakuwa hosted. Nilikuwa napendelea zile kazi zangu zote niziweke sehemu moja. Hiyo ndio plani yangu mimi, niweke kwenye platform moja kwamba ni KGT, kwa sababu sign yangu inajulikana, muziki anajulikana, muziki anaotengeneza huu KGT ni huu. Sasa nitakuwa na platform ambayo nitaweka miziki yangu yote ambayo nilioitengeneza ikae pale.
Si ndio?
Alafu pia kwenye other social networks, kila kitu, yani kila sehemu. Kwa hiyo naamini kwa staili ile haitofika wakati mtu kufikiria kwamba KGT umepata mafanikio gani, wakati itakuwa inajionyesha tu yenyewe. Na actually mpaka saa hizi hawa wasanii wangu ambao mimi nimefanya nao kazi mwanzo wana mafanikio makubwa sana. Mashallah, Mwenyezi Mungu amewajalia. Mimi haiwezi mtu akaja kuniambia mimi kwamba mimi sina mafanikio, ni uongo.
Yeah, for sure.
Uongo, mimi nina mafanikio makubwa sana.
Mafanikio ya
Yataonekana kama watu hawayaoni, yataonekana. Yataonekana.
Na kuna kitu kimoja nimekuja kukifuatilia bwana, nimekiona hapa.
Ndio.
Watu wengi ambao umefanya nao kazi ambao pia wana hit licha ya mafanikio pia Wote wamegombana kwa namna moja ama nyingine kwa vipindi tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Yes.
Ukiongelea mtu kama Shetta ashaonekana kama hawako sawa na Diamond.
Yeah.
Alikiba the same wanaonekanaga hawako sawa na Diamond. Lakini pia ukiangalia Pose kwa Pose pia kuna time alikuwa hayuko poa na Diamond. Na wewe stories zako zikawa zinakuja inaonekana kati yao pia kwenye hao labda mmezinguana, that's why hamfanyi kazi.
Okay.
Unahisi kwa nini ugomvi unakuwa unapatika unakuwepo kwenye mitikasi hiyo?
Sio kweli, sio kweli. Kwa upande wangu mimi inawezekana, kwa sababu you never know. Sisi unajua binadamu tulivyo, lazima tu kuna mkwaruzo ambao hupo. Mimi inaweza kuwa mimi vitu navyovifanya mimi havi align na mtu mwingine, alafu anaona kama maybe nakosea. Sasa mtu inamforce mtu sometime afanye mambo mengine ama ajiepushe, atoke aende akafanye mambo yake kama yeye.
Si ndio?
Unaona hivyo vitu vipo, kwa sababu anasema kwenye kabati pia vile vikombe sijui na nini huwa vinagongana gongana huko.
Kwenye kabati.
Sometimes akipita panya tu ama amekuja mtu amegusa tu anataka kutoa sahani, lakini utasikia vitu vinalialia. So kuna ile katika movement nataka kupita hapa, lakini excuse me, excuse me, lazima nitamgonga mtu hivi na hivi, lakini I'm sorry, I don't know.
Sure.
Ni kitu ambacho watu wanatakiwa, mtu unatakiwa uwe transparent, useme ni kitu gani, bwana mimi unachokifanya sio poa, mimi sipendi. Lakini as long as kila mtu amekaa kimya, naamini kila kitu kipo sawa bro.
Yeah.
Yeah.
Hit song yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Hit song ya kwanza. Umeshoot. Umeshoot. Kuna mimi nilishafanya kazi na TID kipindi cha mwanzo, lakini ngoma ambayo ilionekana ni ya Queen Darleen, wajua nakupenda. Kuna Njiwa, kuna ngoma, yes.
Ambayo alimba na Ali. Alimba na Ali hiyo.
Lakini ile ndo ili pop up kwanza.
At that time.
Ilikuja pop up, kuna nyimbo nyingi tu nilikuwa nimefanya. Sasa ilivyo pop up ile zikaja zikatokana na nyimbo zingine nyingi.
Oh, yeah.
Yes.
Na kipindi hiyo ilikuwa inaonekana kama ndo kipindi ambapo Queen alikuwa anahusishwa kwenye mahusiano na Ali.
Watu walikuwa wanasema hivyo, lakini mimi Queen Darleen ni sister yangu na najua she is our sister. Yeah.
Hey, umefikia juu juu hiyo.
Yeah.
Kweli mimi ndo ninavyoelewa, sijui kama kuna mambo, sijui.
Kwa maana ya kwamba ni watu ambao kama walikuwa una role nao kawaida ni rahisi kufahamu.
Unajua sisi tukiwa studio huwa yani tuna matani nini na nini.
Yeah.
Naweza kuna picha hata zingine mimi nimepiga na Queen Darleen tuko hivi tumehug nini, sometimes tumeshikana mkono.
Yeah.
Unaona ni kwamba ni watu sisi tuna bond kwanza ile kufanya kazi.
So hizo zilikuwepo hizo kuonekana hizo ishara na nini.
Wajua
Upendo upo kila sehemu, upendo upo.
dude lenyewe ndo ile, kwa hiyo ndo ilikuwa hit yako ya kwanza hii.
Wajua nakupenda, ila unanianda. Wajua kinishika, tetemesha na roho unanirusha, pagawisha. Umesema unanipenda, ila nakuhanda. Umesema nakushika, tetemesha roho na kurusha, pagawisha.
Ambapo kwa kipindi hiyo ilikuwa bei gani kurekodi? Kwa kipindi hiyo
Kipindi hicho charges ilikuwa normal, ilikuwa 150 na ndio ilikuwa normal. Hiyo ilikuwa normal.
150
150K.
Laki na nusu ndio ilikuwa.
kwa mfano kwenye ulivyoandaa album.
Nilivyoandaa album tulikuwa, unajua kuna wale wasanii ambao tulikuwa tunaishi nao, tuko nao full time.
Ndio.
Sasa sisi kipindi hicho mambo ya mauzo, kulikuwa na mambo ya mauzo kama if you remember, kulikuwa na mambo ya mauzo mpaka tutengeneze compile album. Naenda pale kulikuwa na Wahindi walikuwa wanachukua nani, kuna Mamu Store, sawa, kulikuwa na Mamu Stores, kulikuwa na Mwananchi. Yeah.
Vyema.
Yeah.
Hatari. Hey, tuzungumzie production wise kwa ujumla.
Nakumbuka. Yeah.
Enzi zenu wakati mnaanza kufanya muziki na sasa hivi.
Yeah.
Sasa hivi wingi wa vifaa ama teknolojia, tulitarajia tupate ngoma ambazo zina quality hivyo, tofauti na nyinyi ambavyo mlianza vifaa vilikuwa changamoto, lakini kazi zilikuwa noma. Tuizungumzie hiyo sasa hivi kwa sababu producers wengi ambao wanajivika ile taji la producers akijua tu kutumia Fruity Loops tayari anajiita producer na issue kama hizo.
Yeah. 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 Actually Fruity Loops ni hiyo FL Studio naweza nikaongelea, ni program ambayo mimi nimeishi nayo kuanzia mwanzo mpaka nimekuja, ninatumia, siwezi kukataa. Kuna some other environments ambazo pia natumia.
Yeah.
Kuna hizo Cubase, those are very good, great programs.
Yeah.
Ni vitu vizuri sana ambavyo kwa ningependa kwa mtu ambaye anajifunza kwanza anaanza kufanya mziki, kuna paka mobile. Unaona kwenye mobile simu kuna programs unaweza kutumia kutengeneza mziki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika kujijenga Yani siwezi kusema kwamba ni vitu ambavyo ni kitu ambacho kina work.
Yani point yangu.
Sasa by that time technology kama hivyo unavyosema, ndio maana nilikuwa naanza kugusia huko.
Yeah. Okay. Okay.
Tulikuwa na programs chache, kulikuwa na applications chache, lakini mostly ilikuwa ni kama live, unaona, ilikuwa kama live, mtu anakuja na record text zile. Unajua mwanzo tulianza kurecord, tulikuwa tuna record kwenye CD au unakuta zile reel to reel, mtu ana record huku kwa sababu program ilikuwa ni nzito, alafu mashine ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo unafungua labda Acid, ile program inaitwa Acid, una na Soundforge, unamrekodi mtu, unaweka tu instrumental pale, alafu unachukua CD una record labda kwenye CD au kwenye reel to reel, anaimba. Sasa inabidi sometime msanii aimbe nyimbo yote mwanzo hadi mwisho, alafu unakuja inachukuliwa ile, kwa sababu na text zote, kuna text ambazo zinarekodiwa alafu zinachukuliwa, tuna ile CD tunaweka kwenye kompyuta, tunazinyonya zile sauti, tunazipanga sasa kwa kutumia BPM tempo. Beat inavyoenda nakaa najua okay, ina drop hapo, nachukua verse yake na drop pale kwenye sync, inaenda. Nachukua ya pili voice ya pili, ya tatu tunaziselect, alafu kwenye tuning sasa ndo kulikuwa na shida. Msanii ndo maana alikuwa ile nenda kapige mazoezi, kapige mazoezi, unamuelekeza aende. Ndo maana ilikuwa inachukua long time, inaweza ikachukua hata mwaka unafuatilia wimbo wako mmoja. Kwa hiyo tumetoka mbali.
Sasa mimi nataka tumalize na kitu kimoja mzee wangu. Ngoma ya Cinderella.
Yeah.
How was it? Mimi kuna mtu kwenye vikao vyangu nilikuwa nimekaa nikamwambia eti Cinderella ilikuwa haitwi hivyo, sijui studio kwenu mlikuwa mnahitaji ile ngoma.
Haikuwepo ile ngoma,
Haikuwepo kabisa.
Kwenye album.
ilikuwa isharekodiwa, lakini ilikuwa kwenye compilation ya album ndani ya hizo nyimbo ambazo Ali alikuwa amerekodi, na hata hatukuwa tumeipatia hiyo jina.
Ilikuwa inaitwaje?
Sikumbuki, lakini kuna names ambazo wana na save. Ukiwa na save wakati unafanya muziki, kuna jina tu linakuja unaandika. Mwingine anaandika 004XX, mwingine anaandika gani na nini. Kwa hiyo kuna jina tu ukimsikia ile ambayo inazunguka kwenye chorus inakaa kichwani, ndio una save kwanza, alafu baadaye wakati una print ndio una rename. Sasa nilizitoa tu vile nikaweka nikaziprint kwenye CD, lakini zilikuwa hazina label. Zikaenda zikasikilizwa, nikaja Guru akaja kuniambia kuna nyimbo inaitwa Cinderella kwenye nyimbo za Ali. Nikamwambia Cinderella, sote tukajishtuka hivyo. Cinderella. Tulikuwa tunajua kuna Nakshi Mrembo ambayo tulikuwa tumeitolea macho sana.
Yeah.
Yeah, lakini ile Cinderella ika pop up, ikaja juu.
Kwa Cinderella kwenye album haikutakiwa kuwepo. Au ilikuwa ipo katikati?
Kama nisingesema siku hiyo nilikuwa na mix, kuna nyimbo zingine zilikuwa zinaniumiza kichwa sana. Ilikuwa na sauti sauti nyingi nyingi, kuna vitu paka nisikilize, alafu nilikuwa nimepewa short time. Ni muda actually ilikuwa ni muda mrefu ishapita, watu paka wakawa wanasubiri hiyo album bado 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 tu. So mimi nikawa nakesha sana studio, na play sana, nasikiliza zile sauti moja moja, napanga sauti hizo backups moja moja, nasikiliza, napanga mpaka ikaja ikatokea vile. Alafu nikasema wacha ni include.
Na hiyo Cinderella.
Actually na hiyo ndio ilikuwa ndio hit.
Na ilinyoka sana.
Ina maana sikio la DJ Jilava, mkurugenzi wa G Records, ndio ambao ilisikia Cinderella.
Yes.
Kwamba yeye ndo alikuwa very light kusema hiki ndo kitu.
Yes, no, ngoja nikwambie kitu ambacho kilichopo.
Okay.
G ni mtu mkubwa sana kwenye mziki. Lazima niseme. Yeye anajua mziki, mziki anaujua.
Okay.
Anaujua. Kwa hiyo mimi nilikuwa natengeneza beats zangu, hata kipindi hicho natengeneza mziki, lazima nikamsikizishe, naambia bro, hebu tusikilize hii hapa.
Okay.
Au ataniambia lete tracks tuzisikilize. Tunakaa wote pale tunasikiliza, atakwambia kitu kimoja, sauti ziko chini au kuna vocal haijakaa sawa, kuna kitu fulani, hebu rudisha hapo.
Okay.
Sawa.
Si ndio? Sasa.